Hello guys, thank you and welcome to my YouTube channel Tina Gadget. Thank you so much for your support. I don't take it for granted. Feel appreciated and be blessed. Okay, let's get into the video. So, tunaongelelea kuhusu OGA OBINNA Dem Wa Facebook. Tumeweza kuona OGA OBINNA amejitokeza after yule boy Cassypool alitusi nani? Alitusi Dem Wa Facebook. Na tumeona OGA OBINNA amejitokeza kumfightia. Unaona? Before tuingie tujue chenye OGA OBINNA alisema, kwanza nataka kubrief hii. Nataka mniambie ni aje mwanaume anakuja kuanza kubishana na mwanamke. Kwani wanaume siku hizi pia wengine wamekuwa kama wanawake juu mwanaume mtu ako na muscles anafaa kudeal na mwenzake mwenye ako na muscles. Sasa mwanaume kuanza kubishana na msichana, hiyo inakuwa nini? Na tena wanafightia kitu kama fame ama nini, ama kuona mtu anapanda. Unashindwa issue hapo iko wapi? Mi hiyo ndio kitu nimeshindwa kujua. Najaribu kufigure out Dem Wa Facebook na huyu mwanaume ni wapi na wapi. Haya, kama ni mahaters wake wenye hawataki progress yake, imagine mtakoma, mtaendelea kuona huyu msichana akipanda juu. Sababu sioni vile mwanaume ataweza tu kuja eti aanze kutusi mtu from nowhere. Huyu ni mtu hawajai kosana in any way. Alafu all of a sudden anashtukia tu kwa mitandao anatusiwa na mwanaume tena. Alafu mtu unapata umelipwa tu so cheap, you are so cheap. Unalipwa tu pesa kidogo ya kuanza kubully mtu. After kubully, what will you gain? Only those few coins ndizo una gain. Ama ni nini kubwa sana huyu mtu alipewa? Ulipewa trillions of money ndio umtusi ama? Imagine hiyo ni kukua so cheap. Na huyo mtu anakutumia tu vibaya. Juu we ndio unakuja ujidhalilishe na uko na brand yako, huyu mwingine ako na yake. So unampea hata nini? Una market huyu mtu kama hujui. Dem Wa Facebook anaendelea kumarketiwa na huyu mwanaume anamtusi. Hawajui, you know, they can use the enemies to attack this lady. Hawajui they are making her more famous. Wanamfanya hata grace inambeba zaidi kama hawajui. Si mnaonanga saa zingine mtu anatrendishwa na story mbaya mbaya, then unashtukia boom, ashakuwa topic of the day. Kuna mwingine amekuwa akiaibishwa kwa mtandao. Alikuwa chini. Hata kama sio kuaibishwa, ange grow. Eh? Saa hii nilimuona amepanda TikTok ako na following kubwa sana, YouTube ako na following kubwa sana, na alitrendishwa through negativity. Vitu mbaya alianikwa huku kwote instead ya kumweka chini. Yani haters hawajuangi hii kitu. Haters hawajuangi hii kitu. Hawajuangi the more wanaongelea mtu vibaya, the more wanamjenga, wana build nini brand yake, wanamfanya hata, na unajua sasa hata brands zinapendanga mtu kama huyu. Sasa wanamuita ndio advertise mabiashara nini, unashindwa huyu mtu alitrend na negativity na vitu mbaya mbaya, mbona company wanamuita nini advertise nini kazi yao? Mmejiuliza hizo vitu? The more mnaletea mtu hate, the more favors zinamfollow. Through hiyo hate anapokea favors from God. So wenye mna attack Dem Wa Facebook, mkimpiga vita kila place, kila mahali mnamuona, ole wenu. Ole wenu. Kama mnasubiri hii brand siku moja muipate chini, ui, mtasubiri sana. Huyu msichana hata venye ana support watu, msiwahi subiri aende chini. She'll keep on winning every day, every time, every minute. She'll keep on winning big, si hata kidogo. Mliona nini hizo video nimewaplay hapo nyuma? Mliona sistake venye alikuwa analia akiwa emotional, akielezea the way they struggled. Hakuna venye uta struggle na tena ustruggle forever. No. There is a period of struggling na kuna period of winning. So period ya Dem Wa Facebook ya kustruggle ishapita. Hiyo chapter ashafunga. Now it's a time to reap. Unaona? Ni kureap sasa, hakuna eti kurudi nyuma. Hata mletee hate iko namna gani, Hata hate ikue mingi aje, hiyo mjue tu hiyo ndio inamjenga every day, hiyo ndio inamjenga. So wanaume mnabishana na wanawake, kindly deal with your fellow men, don't deal with women. Women hawana muscles. Leave ladies to deal with their fellow ladies, men deal with men. Hivyo hala, hata si mtu atakuona fala sana ukienda kusimama utusi mtu mwenye hata hana shughuli na wewe. Hamjai tusiana, kila mtu ako lane yake. Unashindwa huyu mtu ni chizi nini? Hebu watu wa style up men. Si men wote, nasema wenye tu wanajitokeza kuanza kutusitusi huyu msichana. Can you stop it? Mind your business. Dem wa Facebook ana mind business yake. Deal na wanaume wenzako, wachana na huyu msichana afanye vitu zake. Kama ni wivu mko nayo, mjaribu steps zake, copy chenye anafanya, muone kama mtamfikia. Wivu mzuri ni ile ya hata wewe ujitume, ufanye kitu, ujaribu kama utafikia huyu mwanamke. Si eti uanze kumpiga vita na hauwezi hata try even a step. Hauwezi try chenye anafanya. Hata wewe jitume. Hiyo ndio wivu mzuri. Wivu si ya kuvunja mtu moyo. Hiyo ni wivu ina kuencourage. Si wivu ya ufala tu yenye watu wamejibebea hapa. Alafu sasa tuingie kwa OGA OBINNA. OGA OBINNA ametuma warning to this guy. Ameambia huyo Cassypool, amemwambia asirudi tena kusimama eti anatusi Dem wa Facebook. Amemwambia hata akuje apologize. Amemwambia he needs apology to Dem wa Facebook. Bure atakiona. OGA OBINNA asha, wenye mnasemanga eti wamekosana na Dem wa Facebook nini nini, uongo mtupu. Kama anaweza simama aseme huyu mwanaume akuje apologize as soon as possible. Amemtumia hiyo warning akamwambia na watu wengine lakini si Dem wa Facebook. Amemuwarn by the way, akamwambia akiendelea hivyo atajipata pabaya. So hebu asikie chenye OGA OBINNA amesema, akuja apologize Dem wa Facebook juu hakuna pahali huyu Dem alimkosea. OGA OBINNA amesema hakuna pahali amesikia Dem wa Facebook akiingilia huyu mwanaume. Hakuna pahali wamewahi kuwa na scandal pamoja. Hakuna pahali hata wamewahi kuwa yani that close. Yeye hata alishtuka mwanaume akitusi Dem wa Facebook. Hata yeye amesema ilikuwa breaking news to him. Haku expect ifike hapo, na amemuita akamwambia akuje ajieleze ni wapi mlienda wrong nyi wawili. Ndio ikafika uanze kutusi mtu. Mtu hajakukosea, mtu hata hamjai kuwa that close, mtu ashaanza kuropokwa kwa mitandao. Hata kama ni kutumwa alikuwa ametumwa, ni shauri yake. Mbona wewe utumike kama trash? Kwa nini ukubali utumike kama ragged? Hala, unatumika aje hivyo? Si hata mtu akuwe na nini, akuwe na class. Kuwa unique, kuwa na principles zako. Si eti ufollow chenye tu mtu anakuambia eti turn left, you turn left, turn right, you turn right. No. Mtu anafaa kusimama na stand yake. Mtu anafaa kuwa na principles zake zenye zinamguide. Si kutumika tu hivi ni nini, yani unaanuliwa tu from nowhere. Eti do this I'll pay you. How worthy are you? Unalipwa pesa ngapi sasa na mtu eti utumwe uanze kuspread vitu hata hakuna? Hey, si watu wako funny. Usidhani utaharibia Dem wa Facebook brand even a single day. Hakuna siku utaimweka chini, hakuna siku atakosa eti market. Uongo mtupu. Deals ako nazo kadhaa, hata utapata zingine ya manage kufanya sababu ako na varieties. So we naona unachoka tu bure. Enda venye OGA OBINNA amekuambia uombe huyu msichana msamaha na umind your business na yeye mind business yake. Kila mtu ang'ang'ane kivyake. Dem wa Facebook hajaitumia jina ya mtu kuinuka. Ameinuka kivyake na ni favor ya God. Ile wakati Mungu alitik na akasema this is your day, and that's when alianza kupaa na kila mtu alimrecognize. So hakuna pahali mi niliona eti Dem wa Facebook akipiga clout ndio apande. Sijaisikia akitusi mtu eti ndio apande. Huyu boy anataka tu nini? Anataka fame.
Through Dem wa Facebook na ajue fame haipatikanangi hivyo. Lazima ustruggle ndio ufike pahali unataka we mwenyewe. Unaona? Lazima ustruggle, lazima ujitume. Si kutumia eti jina ya mtu ndio uvuke. No, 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 no. Akaendangi hivyo. Mwenye alikutuma, mwambie akutume vizuri sasa. Mwenye alikutuma alikudanganya kabisa, alikuja kukuaibisha. Alifanya ukuje kujiaibisha kwa public. So, mrudishie uto tupesa twake na umwambie asikutumie hivyo tena. Ama wadau nyi mnaona aje? Ni vizuri venye huyu mvulana alifanya? Si poa. Kusema tu ile ukweli. Hata OGA OBINNA unaona ana fight back. Ana need apology as soon as possible. Alituma warning to that man. Alimwambia soon akuje asimame tu kwa public venye alisimama akitusi huyo msichana, akuje apologize na aseme kwa nini alikuwa anamtusi. Ameambiwa akuje mpaka apeane evidence nani alimtuma atusiane. Sababu anachokoza tu mtu, hana mambo na mtu yeyote. So usikie chenye OGA OBINNA amekuambia, urudi kwa Dem wa Facebook uombe msamaha. We ndio ulianza na we ndio utamaliza hii story. Hakuna mtu utasubiri akuje kukumalizia hii story. Hata hao wenye walikutuma sahii washajificha. Umebaki tu kwa kiwanja peke yako. So deal with your problems. Deal with your problems. Kama walikuruka na ulilipwa, si ulikula pesa, pambana na hali zako. Urudi tu kwa kamera, usimame uapologize for what you did. That was so wrong of you. Na nimekuambia deal na watu wako na muscles kama wewe. Wacha kudeal na wasichana. Wasichana hawananga muscles. Deal na mtu mtaweza shikana mangumi muangushane chini. Si mtu utaslap tu aanze kulia. No. Hiyo nayo hatutakubali kama wanawake. Wanawake hii century hakuna kudhalilishwa. We are fighting for our fellow woman. Woman to woman. Tuna deal woman to woman. Na nyinyi mdeal men to men. So lazima tutetee mwanamke. Yeah. Si ile kitambo mngechapa wanawake eti wananyenyekea eti wanatulia. Hii si hiyo era. Hii ni era ingine tofauti sana ya maGen Z. Mtatandikwa na wanawake mtashangaa. So kindly make peace with Dem wa Facebook. Enda meet usikie chenye OGA OBINNA alikuwa advice, hata yeye umeet OGA OBINNA umwambie tafadhali mnisamee. Na ukuje kwa public uombe msamaha kwa mafans wa Baby. Yeah, hiyo itabidi. Ndiposa upate peace. Kama si hivyo, utakuwa ukibulliwa na watu daily. Wacha nikupromise hiyo for free. Daily watakuwa wakikurushia matusi. Mahali popote wanaona una post, mahali popote tu una perform ama unafanya vitu zako, wataingia na wewe na watakuchafua. Wewe usipo apologize, shauri yako utajionea we mwenyewe na uta regret what you did. Wewe ndio uta regret. So take your time, think twice, kuja kwa kamera, apologize to everyone, enda kwa Baby, meet with her face to face, talk with them, with OGA OBINNA. Ongeeni na kila kitu, make peace, kila kitu msolve na kutakuwa kuzuri. Imagine watu watakupenda tu hivyo. But ukianza kuonyesha chuki, hey, be ready for anything. Be ready for hate from nini fans wa Dem wa Facebook. Be ready for kutusiwa na wao mbaya sana. Na hawatataka kujua. They don't care. Bora msichana wao ako sawa. Wewe ndo utaachwa na ma heartbreaks hapo. So guys, nyi mniambie hii kitu mnaiona aje? Ni vizuri venye huyu boy alifanyia Dem wa Facebook? Hebu mtaniambia kwa comment section. Anyway, thank you so much for always supporting me. I'm grateful. Feel blessed. And for the returning subscribers, mwah, thank you so much. For new subscribers, I don't take it for granted. Thank you so much. Appreciate your support all. May God bless you. Bye bye for now. Take care and I love you.